Kupitia hafla hii umetuthibitishia kwamba unawajali binadamu wenzako kada zote, hata na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lakini nafarijika pia kwamba unalifanya hili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Umethibitisha kwamba uongozi wako ni wa kujenga umoja. Umethibitisha kwamba unamsaidia kiongozi wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye usiku na mchana anafikiria taifa lake, anafikiria watu wake, anafikiria maendeleo yao, anafikiria kupambana na maskini, maradhi, ujinga.
Niseme tu kwamba tuendelee kushikamana ili kwa pamoja tuweze kwenda mbele kwenye maisha yetu, mtu mmoja mmoja, kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu. Shikamana, naamini Mungu atatubariki. Lakini niombe kitu kimoja, wote sisi hapa tuwe tunawakumbuka watoto wetu kila mahali walipo, na mimi niwapongeze sana wenzetu ambao wamejitoa kwamba kila siku wanawahudumia watoto wetu wenye changamoto. Mungu ndio anajua atakachowalipa, sisi tunawaombea tu. Lakini vile vile niombe tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatusimamia, anatuelekeza na kwa neema kubwa tunazoziona zinakuja nchini kwetu. Tumkumbuke sana kwenye dua na sala zetu na maombi, pamoja na viongozi wetu wote wakuu, Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu, na viongozi wengine wengi, si tu wa serikali na siasa, lakini hata wa kijamii na wa madhehebu yote. Ninawashukuru sana, na basi mimi niwatakie Idi njema ya amani, na wote tuweze kusherehekea kwa kiasi, tukiendelea kumtukuza Mungu kwa baraka alizotupa kwenye msimu.
Ndugu zangu Waislamu na tusiokuwa Waislamu, bali na hata ambao hawajakuwa Wakristo wala Waislamu, maneno haya yanatuhusu kwamba sisi ni wanadamu na tumewekewa mipaka ya heshima. Mipaka hii tusiiepuke, tusiivunje, tusije tukawasikiliza ambao wako sasa hivi mbioni kuhakikisha sisi na wanyama, mbuzi, kondoo, wanyama porini, tuwe watu wa sawa sawa. Ndugu zangu tuliopo katika eneo hili, dini zote zilizotoka kwa Mungu zimetilia mkazo mambo matano haya yaheshimiwe. Jambo la kwanza, mwanadamu, dini, alafu nafsi, alafu mali. Hivi vyote vipewe heshima na nafasi yake. Sasa vinahitaji ulinzi. Mwanadamu anahitaji ulinzi, na mwanadamu kwa mafungu yake yote, mpaka wale watoto wanahitaji ulinzi, wanahitaji ulezi. Kwa kazi kama hii ambayo mkuu wetu wa mkoa ameifanya ya kuonyesha kuwalea watoto wetu, gharama inatokea, tunatoa, alafu anakuja mtu mmoja mharibifu anatuharibia watoto hawa wasiweze kufaa kuwa askari, kwa sababu hali iliyopo ni watu hawa tunaamini ni waharibifu na tuna haki ya kuwatenga. Alafu bila shaka wao wanafikiria kwamba kuna serikali za ulimwenguni zenye nguvu, zenye ushawishi wa mali na kisiasa zinaweza zikawasaidia, na wende huko, wende wakapate usaidizi huko, lakini si hapa ambapo wanataka kutuchafulia jengo la Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu.